Juma hili tunaendelea na mchakato wa kutengeneza mpango shirikishi wa miaka 5 wa maendeleo almaarufu CIDP, na hii ni ya awamu ya tatu, ndio tunaita CIDP 3. Huu ni mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao unashirikisha mipango ya miji, mipango ya maendeleo, mipango ya sekta, kuona kwamba imetupatia mwelekeo wa masuala ya maendeleo. Sasa pale mbeleni tumekuwa na kikao cha kukusanya takwimu, kiwango cha umaskini chetu ni kipi, watu wangapi wanapata huduma za afya, elimu yetu iko vipi, yaani takwimu zote ambazo zinahusiana na maendeleo. Juma hili sasa tunaangazia yale mazungumzo ambayo tunaita sector working group, yaani tunaweka washikadau katika jopo kujadiliana masuala ambayo yanahusu hiyo sekta. Na jambo la kwanza kwa hivyo vikao ni kuangazia, kutathmini ile miradi ambayo imefanyika pale mbeleni, vipi tutaiboresha, kama kuna mingine ambaye tutaachana nayo. Alafu tukiangalia nyuma sasa tunapendekeza ni vipi hii miaka 5 tutaangazia masuala ya hiyo sekta kwa njia ambayo itamfaidi mwananchi. Kulingana na tathmini yetu wenyewe, tungependa sana kuangazia sehemu tatu: huduma za afya ambayo ni jopo ambayo nimekutana nalo saa hii, huduma za mambo ya maji ambayo tumekutana nayo jana, tutazipatia kipaumbele, na sehemu ya tatu ni ujasiriamali, ni vipi tutatumia rasilimali zetu kujikimu na kujiendeleza kiuchumi. Sasa tutakuwa tunaangazia specific value chains, kwamba zile ambazo tuna ubora hapa Tana River, kama ni mchele, kama ni pamba, kama ni pojo, kama ni samaki, kama ni maziwa, kuona ni vipi watu wetu watabuniwa mazingira mazuri ya kujiendeleza kwa hizo value chains. Kwa hivyo tutaangazia sana mambo ya value addition na kuona watu wamejiendeleza kibiashara na nafasi zote ambazo zitaturuhusu kama watu wa kaunti kujinasua kiuchumi. Tutawekeza pia kwa mambo ya vijana, ndio maana kuna ile Youth Innovation Center, tuna washikadau wengine ambao tunatembea nao. Ni sehemu ambayo tutaangazia kwa makini sana kwamba watu wana ujuzi ambao baadaye unawaletea chumo lao la kila siku, na Tana River tuendelee pamoja kama jamii moja. Yale ningependa kuongeza ni kwamba sasa bajeti ya kaunti imeidhinishwa, imepitishwa na bunge, ikaidhinishwa na gavana. Kwa hivyo wakati wowote mwezi wa Novemba tutaendelea na shughuli za kusambaza basari. Kwa sasa hivi akili zetu na nguvu zetu tunaweka kwa kupambana na janga la ukame. Kwa hivyo tunasambaza maji wakati wowote kuanzia leo. Water bowser zetu zitakuwa sasa zinapeleka maji sehemu zile ambazo zina ukame zaidi. Chakula tayari Jumapili hii kishaenda, na mipango mingi tu tukishirikiana na washikadau sasa itatekelezwa. So kuambia kwamba budget sasa iko, yale ambayo tuna uwezo nayo kama serikali tutayafanya. Basari, kupambana na hii janga la nini na kulipa pending bills, wanakandarasi wale wako site, pesa yao kabla Disemba sasa watakuwa wamepokea, ili tuendeleze uchumi wetu na tusambaze huduma kama serikali.